For the public consumption. Gentleman is here.
Msanii wa muziki kutokea 254 nchini Kenya, mwimbaji na rapper Nyanshiski, kuna ile ambayo limeweza kumkuta hasa kwenye maduka ya kimuziki baada ya kazi zake nyingi tu kuondoshwa hasa upande wa Spotify na Apple. Ukipita kwenye akaunti ya msanii huyo upande wa Spotify na Apple, utagundua kuwa kuna nyimbo chache ambazo zimeweza kusalia, lakini hits kama Malaika, Mungu Pekee, Aminia, Proper, Serious, Kabla to Die, Finyo, Kebs, Hapo Tu na kazi zingine ambazo zimeweza kutajwa kwamba ni takriban 15 zimeondoshwa kwenye maduka haya ya kimuziki na haijafahamika ni nini chanzo ambacho kimeweza kupelekea kazi hizi kuondoshwa. Je, Nyanshiski ndio chanzo ama distributors? Kuna vitu ambavyo havijakaa sawa baina pande mbili mpaka kutokea haya, lakini hiki tu ndicho ambacho kimeweza kutokea kama surprise, hasa taarifa hii kutoka siku ya jana. Na ukizingatia kazi zote ambazo zimeweza kuondoshwa ni hits. Hakuna mtu asiyefahamu single kama Malaika ambayo ilifanya vizuri sana kwa wakati wake kwa Afrika Mashariki kiujumla, single kama Mungu Pekee, Aminia na zingine. Asilimia kubwa ya kazi hizi mtayarishaji wa kimuziki ambaye aliweza kuzifanya na kufanya makubwa ni Cedric Kadenye ama Sedo. Sasa haijafahamika, je, kuna sintofahamu ambazo ziko behind mpaka kupelekea hili ama ni maamuzi ya Nyanshiski pekee? Kama kuna taarifa yoyote ambayo itatokea hapo baadaye nitakujuza, lakini tu ufahamu hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea zaidi ya masaa 24 yaliyopita. Hiyo ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.